Nadhani wote kwa pamoja tumeona ambavyo RK kampigia simu Vanessa, amefanya mazungumzo naye na baadaye mwishoni pale Vanessa ameikata ile simu kwa mshtuko mkubwa. Sasa ambacho Vanessa amemjibu RK ama amekionyesha pale mwishoni, binafsi kimenipatia prediction ya kwamba Vanessa alipostuka na kutaka amini na kukata simu, RK alisema mwenyewe binafsi akasema, nadhani hiyo mimba siyo yangu kama jinsi ambavyo nimeona, na akaamini ya kwamba wanawake ni waongo kabisa. Well, kile kitendo cha Vanessa kukata ile simu ni mtego wa kwamba siku akija kuulizwa kwenye next episode kwamba kwa nini ulikata simu ambayo nilikupigia, RK moja kwa moja atafunguka kuwa nilijua tu kwamba hiyo mimba siyo yangu, na kama ingekuwa yangu basi usingeikata simu yangu na kukubali kwenda hospitali kupima DNA au vinasaba vya damu. Je, wajua Vanessa atajibuje? Vanessa atasema hivi, RK, kile kitendo cha kukata simu ni dalili tosha ya kuwa niliingiwa na furaha na kutokuamini kuwa umekubali kuwa mimi Vanessa nina mimba yako. In fact, wanawake ni tusungura tojanja sana. So muda huo kimya kitakuwa kimetawala kwa upande wa RK, na baadaye atamwambia Vanessa kuwa nina, na kitu hicho kitafanya kuwa na uzito kwamba hivi itakuwaje, nitamwambiaje kama nina mpenzi mpya, ingali Vanessa tayari ameshaonesha dalili za kwamba ile mimba ni yangu ama mimba alionayo ni yangu. Tena kwa hii piskali ya kwenda kutolea mahari, sidhani kama RK atakuwa tayari kuweza kumsaliti Vanessa ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiishi naye katika namna 1 2 3, si ndio? Yes. Kwa kitendo hicho RK atabaki kuwa mnyonge sana kiasi ambacho ama kiasi cha kushindwa kujua nini afanye kwa muda huo, Na wasiwasi huo utamfanya Vanessa astuke, hivi RK ana nini? Au kagundua kuwa namdanganya and so far. Anyway, hiyo ni the first prediction review yetu ya leo. Then prediction yetu ya pili ni kwamba bosi mchawi amemwambia RK ya kuwa wanahamia ofisi nyingine, na baada ya RK kuondoka na bosi, sasa anaondoka na dada mzuri. Je, ofisi gani hiyo ambayo wanaenda ama wanahamia? Kama sio, anaweza mpeleka RK guest house kisha akamwambia tupumzike kidogo, na muda huo kitendo cha kuvunja amri ya sita kikafuata. Ila kwa RK ni kazi kubwa sana kushawishika mpaka kakubali kulala na hii piskali ya kwenda kutoa mahari. Prediction ya tatu, hiki kitendo cha bosi kufanya uhamisho wa RK kinaweza mfanya RK kujua au kustuka ama kushtukia juu ya mambo mazito, hasa baada ya Vanessa kupewa taarifa na bosi wake kwamba RK amehamishwa. Ni punde tu ambapo atakuwa amerejea kazini, amini Vanessa, na kwenda ofisi nyingine. Yani RK kahamishwa, amepelekwa ofisi nyingine ambayo bosi mwenyewe anajua ni ofisi gani, na Sheila akijua kuwa RK anatengenezwa ili kupata piskali ya kwenda kutoa mahari na kuivunja amri ya sita iwe ni kitendo ambacho kinafuata katika upande wa RK, basi anaweza akafunguka na kumwambia RK kila kitu ambacho kinaendelea. So kupitia hayo yanaweza kuwa ni chachu ya RK kustuka juu ya fast transfer ya kazi, akidhani amejikwamua katika matatizo, kumbe ndio kwanza kaingia kwenye shida zaidi ya pale ambapo mara ya kwanza alikuwa anaipata. So karibu Kibox Media, sehemu pekee ambayo inakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio and nasema sini muda mwingine ambazo zinaweza kuja kutokea kwenye next episode ya Bosi Mchawi katika series episode namba 15. Ambacho unastahili kujua ni kwamba yale matukio mazuri na yale ambayo sijayapenda nitakuelekeza hapa Kibox Media. Cha kufanya, hakikisha unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili usipitwe na utamu mzito uliojificha ndani ya mfupa mnono wa kuku. Kwa kufanya hivyo utapata kuelewa nini ambacho tunakizungumzia hapa kwenye prediction review yetu. Bila ya hivyo utakuwa na wakati mgumu sana, hasa kwako mgeni, kwa sababu huwezi kuelewa nini ambacho nakizungumza, na muda huo unaweza kuota ndoto upo unadokoa nyama za moto jikoni. Bila kupoteza wasaa, naitwa Timothy Fimbo, now let's go. Hakuna kitu ambacho nimekipenda zaidi baada ya kuona RK anameza mate punde baada ya kuiona piskali ya kwenda kutolea au kutoa mahari na kupata kigugumizi baada ya kupewa salamu. In fact nimecheka mno, maana wanaume tunajua wenyewe ambacho hutokea moyoni. Jambo la pili, nimependa ambavyo bosi mchawi amefanya conversation, yani yale mazungumzo ya ana kwa ana na piskali mpya pale ofisini. And katika kipengele hicho ambacho nimekipenda, by the way, nampa pongezi bosi mchawi, na hiki kafanya vyema sana katika vipengele vingi ambavyo amefanya vyema, basi na hiki ni mojawapo. Maana ukiangalia kwa ukaribu ulihisi kama vile bosi mchawi alikuwa anataka kukimbilia amri ya sita ili waivunje, lakini akamwaza, amini akimwaza Vanessa, anaacha game kwa upande wa RK. Ila kiukweli sijapenda na nimeboeka sana harakati za haka kacha urembo kumsumbua RK eti hakaelewi. By the way, yani ambacho kimeniboa zaidi ni kwamba sini za hapa ofisini zilikuwa nyingi sana, yani nyingi mno, yani ile kwamba inakosesha radha ya kufahamu matukio mengine mbalimbali ambayo yanakuja. Japokuwa kazi ni nzuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo although ukiangalia kwenye tamthilia au series unakuwa kama vinakugusa, yani hupendi iwe vile ulitamani kwa kitu fulani. Na haya ni moja kati ya maboresho ambayo endapo management wakisikiliza, wakisikia huwa wanafanya innovation fulani katika kazi ya sanaa. So sini kama hizi huwa zinachosha sana kuangalia na kufuatilia ladha ya movie au series. Jambo jingine ni kwamba ambacho sijapenda dakika jamani, last review tulifanya na tukasema kwamba dakika ni chache, zikaongezwa kidogo, leo zimeongezeka mbili, japo tunatamani kwamba kwa niaba ya mashabiki wa Chinga Media naomba kuwasilisha kwenu kama management ya Boss Mchawi series. Nikianza na meneja, mimi nitafuata na director pamoja na actors. Jamani, muda hautoshi. Series ni nono, ni tamu, japo tunajua kuhusu changamoto na ugumu wa kazi, ila kwenye upande wa muda tunaomba muongeze at least ifike dakika 25, mkibusti hapo na kuendelea itakuwa poa zaidi, ila mmefinya sana, although mmefinya sana. Finally, naomba ni kuache na jukumu la kuniachia maoni juu ya kipi umependa kwenye prediction review yetu na kipi hujapenda kupitia series hii. Karibu Kibox Media. See you until the next time nitakapokuja hapa kukupa mengi ambayo yatakuwa yana msaada katika kufahamu mambo yajayo. Ciao.